Shule ya Sekondari ya Kata ya Talawanda iliyopo kijiji cha Msigi katani umo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa mabweni kwa wanafunzi wavulana. Mwalimu msaidizi wa shule hiyo Salum Chemponda amekuwa na haya ya kuelezea.
Vijana wengi wanaonekana wanatoroka, lakini wale wako chini, wanakuwa chini ya wazazi. Sisi tunafuatilia kwa walimu wa madarasa, lakini wanakuwa chini ya wazazi. Kwa hiyo tukipata pale bweni itatusaidia. Lakini kwa hatua ya awali ambayo tunaweza tukaifanya, waliwahi kushauri kwamba vipi, sababu ile maabara bado hazijaanza kutumika zile mpya, tunaweza tukachukua hata madarasa ya mitihani yale, wakawa wanakaa kwa muda mpaka haya mabweni yatakapopatikana. Hiyo ilikuwa la kwanza. Changamoto ya pili na ya tatu ni hizi ambazo tumekuwa tunazungumzia mara kwa mara. Kwa kuna changamoto ya umeme, kuna changamoto ya maji. Hizo ni changamoto kuu. Kuna changamoto zingine ambazo zipo katika swala la elimu, tunazungumzia mambo ya elimu. Lazima
Kwa upande wake mwalimu Reminista Mushi yeye amezungumzia madai ambayo mpaka sasa hajalipwa, huku akigusia malipo ya wastaafu waliotangulia ambapo mpaka sasa bado wanahangaika.
Kwa diwani wangu najua labda atanisaidia. Mimi nilipandishwa daraja 2017 na ninastaafu mwezi huu wa 10. Sijapata areas zangu. Sasa najiuliza nastaafu, je, areas nitazipata? Alafu vile vile nilikuwa nakuomba utakapokuwa kwenye vikao vyenu hivi vya kazi. Sisi tumefanya kazi muda mrefu, mimi na miaka 40, lakini tunapokuja kustaafu yale mafao yetu tunayapata kwa shida kwa muda mrefu. Wakati mwingine hata tunaacha kwa sababu tulikuwa tumeshafikia umri, tunaweza kuwa wagonjwa, tunakuja kupata baada ya mwaka. Sasa Mungu ameshakufikisha hapa, kwa nini tunachukua muda mrefu tena kupata yale mafao yetu?
Usaidie kupata kuandika proposal kupata furniture NMB, mambo yanaenda vizuri, wanaambia kama mwezi wa 9 tunaweza tukapata hizo juhudi zako unazoonyesha kama diwani wetu na mwenyekiti wetu. Mimi yangu kwa mfano katika uhamisho, kuna watu tumekaa kituoni muda mrefu tumehamishwa hatujalipwa, lakini kuna watu wamehamishwa kama hata uhamisho zote wanalipwa, lakini sasa katika uhamisho kuna wengine wanalipwa, wengine hakulipwa. Hiyo nayo inatukatisha tamaa. Au yaani wanatumia vigezo gani? Huyu ahame asilipwe, huyu ahame alipwe. Lingine katika taratibu za likizo, nazo likizo wamelipwa watu hela za likizo mwezi wa 6, kama unyanyasaji bado katika malipo haya.
Wewe mwaka gani uhamisho wako?
Na kwa mwisho wa juzi kutoka TALAWANDA kwenda Kisanga.
Ah, okay. Haujalipwa.
Na kuna watu juzi juzi wajumlisha na mama.
Ah, okay. Mwalimu Kive,
Shule ya msingi ya Kisanga, ile nyumba inayokaa mimi ambayo tumeweka vifaa ukarabati kidogo, sababu mlango wenyewe ni mbovu, msema mimi mtendaji atusaidie.
mama kama unataka kunyosha
Na hili bado halijajengwa darasa jipya. Maana yake kwamba wale ambao walikuwa wanakaa mule watafutiwe sehemu nyingine ya kukaa na wenzao. Kwa hiyo tunaomba uwezekano wa kupatiwa darasa lingine kuziba pengo ya hili darasa lililovunjika, lakini pia na hawa wafanyiwe ukarabati mkubwa ili usiendelee kuvunja darasa lingine kule.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Said Zikatimu amegusia changamoto mbalimbali ambazo zimetolewa na watumishi hao ikiwemo ya mabweni, maji na nyinginezo, na hii ni kauli yake.
pamoja na nini na ya hostel kwa ajili ya wavulana kwenye kata yetu. Sasa haya ni katika maombi. Kwa hiyo kama itakuwa tumefanikiwa, maana tunaweza tukapata mabweni mazuri sana kwa ajili ya vijana wetu, tukapunguza ile adha ambayo tulikuwa nayo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kubwa tu ni kuomba tu Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu wametuambia wanatarajia wapeleke, kwa sababu wanatoa kwa kota na wale, na wakawa wanasema waharakishe ili kabla ya kota hii kuisha, ili waone ima walete kota hii au watuletee kota ile inakuja ya Oktoba.
Kama itakosekana kwenye kota hiyo. Lakini swala la maji nimesikia kwamba kwa ajili ya wale wa Kisambi.